MCL Digital.
Tuliposema tunahitaji waziri wa mambo ya nje aliyebobea kwenye diplomasia, tulimaanisha mtu mwenye ushawishi, tulimaanisha mtu mwenye uwezo wa kuimarisha mahusiano ili sisi Tanzania nchi maskini tuweze kuimarika kiuchumi na kuweza kutekeleza bajeti zetu kupitia donor community. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hili inabidi tuliangalie kwa umakini. Lakini mwaka jana mwishoni, Tanzania iliyopewa heshima ya kuwa makao makuu ya the African Court on Human and People's Rights, tumetishia kama sio tumejitoa, maana zimetoka kauli mbili tofauti za mawaziri. Mheshimiwa Kabudi anasema tumejitoa, Mheshimiwa Maige anasema hatujajitoa, tumeomba wabadilishe protocol. Mheshimiwa Spika, heshima nchi yetu iliyopewa tangu enzi za uhuru, tuna ICC hapa Tanzania, tuna hii mahakama ya Afrika, sio kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kusema tunajitoa kwenye ICC, kusema tunataka tujitoe kwenye African Court on Human Rights ni kujaribu kuona kwamba ile heshima tuliyopewa hatukuistahili. Niombe serikali, tunayo haja kubwa ya kuimarisha diplomasia katika nchi yetu, na hili sio jambo la kufanyia mizaha, kwa sababu kurudisha heshima tuliyopewa, zipo nchi nyingi sana zinajaribu na wanaikosa fursa hiyo. Niseme kidogo kuhusu ndugu zetu walioko China, waliopatwa na China ambayo imepatwa na ugonjwa wa coronavirus. Narudia tena, kazi ya kwanza ya serikali ni kulinda, kuhudumia na kuhakikisha watu wake wako salama. Sasa leo mbunge anasimama bungeni anauliza swali mahususi, ni Tanzania itafanya hatua gani kuhakikisha watu wake wanarudi nchini wakiwa salama? Serikali inasema wacha wabaki huko huko, wacha wabaki huko huko kwanza, haya mambo mengine tutashughulikia polepole. Mheshimiwa Spika, hili bunge ni la wananchi. Serikali kazi yake ni kulinda ustawi wa wananchi, kazi yake ni kulinda usalama wa wananchi.
Subscribe MCL Digital.